Oye, Mulembe, Mulembe Bosi, Mulembe Te, Mulembe Swa, Mulembe Mia. Hi cousin. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Asanteni sana watu ya Mulembe. Mimi nimefika hapa ni mtu ya kusikiza ground, si ndio? Hapa Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wamekaribisha Kuzo Riggy G hapa? Riggy G amekaribishwa hapa nyumbani na Makuzo. Si sisi ni cousins? Si sisi ni familia moja? Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele ati Riggy G anasema Makuzo wakae pamoja. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu, twende tafuta makazini yako huko Sudan, pahali uliwacha makuzo yako. Aende Sudan asiende? Mimi nakuja hapa kutafuta vile tutaishi pamoja. Juzi nimesema mimi na hao viongozi tumeamua tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Muko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala, anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Namba 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme, atoboe asitoboe. Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo, mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu akaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli?
Hii Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akapewa. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambayo ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka vidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya lami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwe kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika naye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais na nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu, akanichenga. Nikaita Musalia na Wetangula mkutano, nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa, wewe Wetangula umepata ni sawa, mimi Riggy G nimepata ni sawa, lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana Omwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu, wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto wa Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza.